William Ruto, this is a very important statement I'm going to make. This is so critical. Na umelala. Gachagua ashatangulia mbele yako mara 10. Ruto, are you aware that Gachagua has a very, very powerful intelligence than yourself, and you are the president? Do you know Gachagua has briefings from some of your cabinet secretaries you work with? Wengi wao wanashindwa kukuambia kitu, wanaletea Gachagua. Ruto, do you know majority members wenye mlikampeni na wao huwa wanameet Gachagua on several occasions? Let me tell you without fear of another contradiction, the church trusts Gachagua more than they do to you, the church. Kwa nini umekasirika sasa hivi na Gachagua? You have come to discover whoever who advised you about Gachagua lied to you. Alikudanganya. He misled you. Unajua kulingana na wewe ulikuwa unajua Gachagua is an imbecile. According to you, you knew Gachagua has little intelligence. According to you, you understood Gachagua can't influence anybody. According to you, you understood Gachagua has no political experience because he served as a one-term president. According to you, you thought Kikuyus can make decision minus Gachagua. That is your thinking. Contrary to your thinking, Gachagua is someone in this country sasa hivi anakutesa. Sasa Ruto nakuuliza swali moja tu. Mkifukuza Gachagua, si mlisema huyu jamaa wa Mashia hakuna chenye anaelewa, tutamalizana na yeye, tufukuze aondoke, akienda akiendanga na hata aonekana kwa siasa za Kenya? Are you not the one who said that during impeachment? Si hivyo ndio mliperceive Gachagua to be? I can tell you, Gachagua is giving you sleepless nights than any other person in this country. So, ulichotakia umekipata, pambana nalo, songa mbele. William Ruto, mimi Ndruche, I'm politically updated, politically informed. And what I'm telling you ni kitu yenye najua utapoteza urais 2027. Let me tell people how you play the psychology of the people, ama how you play political psychology. Acha niambie watu hapa wajue. William Ruto knows he's going to lose this election. He must create some scenarios ndio muweze kuelewa kama Wakenya. Either you don't blame him ama awaonyeshe msiende ku make your mistake. Kitu ya kwanza, you have heard Ruto say in several occasions eti hawa ni wanaenda kupishana na wao, nitamalizana na wao asubuhi na mapema, breakfast kabla ifike hapo. Mtu mwenye anajua atamalizana na kina Gachagua na Matiang'i na hiyo timu ya United Opposition yote asubuhi na mapema, number 1, hawezi kuongea, hawezi ongea hiyo, ananyamaza sababu amewapangia. Hii kuongea ni ile anataka kukanya makali so that you don't buy the narratives of Gachagua, Matiang'i, Kalonzo. So he's playing the psychology that nyinyi msibuy hizo vitu watu wanawaambia. Don't trust them. Nitamalizana na wao mapema. If Ruto knows that atamalizana na Gachagua na Matiang'i, United Opposition mapema, hangeongea ama hawezi ongea kitu kwa public. Get it right. Kitu ya pili, anasema hawa wajamaa hawana agenda. Kazi yao ni Ruto must go na one term. Acha nikwambie, Ruto knows the word one term ama the narrative one term Ruto must go imeingia to the nerves of the people. Hata mtu akitoka usingizini anasema one term, amejua hiyo kitu imeingia kwa watu. So he's trying to tell people that is not the agenda.
Change from it because sasa nawaambia United Opposition, mkitaka kuweza Ruto zaidi, ongea one term mara 20 in your rallies. Make it chance, make it a repetition several times. Hiyo kitu inaumiza Ruto. Is trying to divert from that sababu inamuumiza. So now insist on it. Very important in politics. Number 3, ile kitu ingine unaona Ruto mbeleni alikuwa anatembea na wabunge, anasema huyu ni mbunge wa Bomachoge Borabu, huyu ni wa South Mugirango, huyu ni wa Kajiado North, huyu ni wa West Mugirango, huyu ni wa Runyenjes. Alikuwa anataja ku create a perception that he has many many members of parliament. Siku hizi usasikia Ruto akiintroduce akisema huyu ni wa fulani, huyu ni wa nini? Sababu akitaja hiyo ashapoteza, hana timu, hana quorum. Hana quorum. Sasa wewe Gachagua ukisimama na uko na wabunge, toa list. Matiang'i ukisimama uko na wabunge, toa list. Na toa wabunge wa United Opposition wote wenye wako na nyinyi. Very important. La mwisho na lenye liko very very important. There is no way Ruto, Gachagua anaweza ongea neno moja unamjibu wiki mzima ukilia na wewe ni president. Alafu useme watu wakae na trust na wewe. If Gachagua is a nobody, is nothing. He can't lead anybody, as you are saying. Why is he giving you trouble? Because the way you are responding to Gachagua tells any intelligent Kenyan, Ruto is suffering. He's suffering from the sentiments of Gachagua. So Gachagua is troubling you inside. So you can't tell me or you rule out Gachagua in this Kenyan political arena. Gachagua atakukimbiza. Atakukimbiza sana. So ni wewe uamue kama hii safari utaendaje, either you relax. Sasa hivi unafaa hata utoke hizo rally zako urudi hapa na State House upumzike. Mimi naona hii pressure itakulemea. These men are decided. Sasa wewe unaona unasema unaendanga gym, si ndio? Hawa jamaa unasema kazi yao ni kukula. Si wanakula wako na nguvu, wanakukujia. Safari ni 13 months, ni 15 months coming. Kukimbia hapa inahitaji ukule, ukae na hiyo nguvu ndio wapambane na wewe. Tukisonga mbele. So jipange. Hapa utalemewa. Na nimekuambia mapema kama Enruchi, episode nyingine inakuja. William Ruto, kanisa, the church ndio ilikusaidia na hao kina Kimani Ichung'wah wako mkapata mamlaka. Kanisa. I told you someone is misleading you. Someone is creating missteps to your journey 2027. Na watu wanafurahia sana. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Leo hii nyinyi ndio mmeanza kuchapa kanisa. Kanisa iliwasaidia kuingia mamlakani. Mara nyingi nikikwambia kuwa umepoteza umaarufu Kenya, you are not going to be a second term president. I know kanisa imekupatia mgongo. That is why Kimani Ichung'wah hasira zake zote amezidirect kwa kanisa, akiambia watu wa kanisa. Sasa ameacha kazi ya ubunge na leader of majority, ameacha kazi ya kusaidia wananchi, amerudi kusomea kanisa eti wasikubalie Gachagua kuongelelea mambo ya kanisa kwa amini mambo ya politics kwa pulpit, kwa synagogues. They have forgotten kuwa wao ndio wenyeji, wao ndio walifundisha kukaa kwa makanisa na mambo ya brown envelopes everywhere. Niliwaambia kanisa itawapatia laana, na ndio hizi zimekuja kuwafuata hapa nyuma. Mlipeana mapasta brown envelopes Kenya hii, mkawaita State House, mkawawekea pesa chafu, pesa zingine za mauaji, kanisa ikapokea. Kanisa labda imeenda, wametubu, Mungu amewasamehe. Sasa hawataki tena kujiassociate na wewe. That's why of recent sijaona mapasta, sijaona mabishop. Instead, kanisa imekaribisha Gachagua sababu wameona Gachagua ni msema kweli, anaongea ukweli. Labda hawezi, kanisa haiwezi ongea siasa, lakini wamemleta Gachagua kuja simama hapa, ambia talk truth to power, speak truth to power. So Gachagua said all.
That's exactly what Gachagua is saying. Mbona mnalalamika? Mbona mwapiga kelele? Mbona Kimani Ichung'wah unalalamika kwa kanisa na washirika? Wewe fanya kazi yako. You can't be a pastor, you can't be a bishop. Ng'ang'ana na kazi yako ya ubunge. Mnajua Gachagua alijua hapa ndio Ruto alipitia ndiye akaponyoka. Na Gachagua amepitia huko kuangusha Ruto. Hivyo ndio game iko. Sasa mmeanza kuona amewaingilia. Gachagua is very intelligent. Very very intelligent. Nimewaambia hivyo Kimani Ichung'wah, Ruto and his team. Hamtaweza hii sababu ishawa. Niliwaambia kanisa imeenda. Nikawaambia kuna politicians mlikuwa nao wameenda. Nikawaambia Gen Z ilienda. Nikawaambia kila group imeenda. Wanaondoka. Sasa hii mnafuata nyuma, mnakimbiza hewa. Hakuna mahali mnatoka, hakuna mahali mnaenda. Ni matusi tu, hakuna agenda people in government.